Mtanange wa aina yake ambao tunaushuhudia hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium, wenyeji Geita Gold wakikaribisha Kino Boys ama KMC, na matangazo haya yatapata kupitia hapa hapa Henge TV. Tupo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea kwa siku hii ya leo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja na ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika upande wa burudani ya soka. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na kisha utakuwa wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Burudani swafi tunaishuhudia hapa kwa siku hii ya leo. Wana Geita ama wachimba dhahabu Geita Gold wakionyesha burudani swafi kabisa uwanjani. Na ukiangalia mechi waliocheza hapa, mechi ya mwisho walicheza huko katika dimba la CCM Kirumba na Young Africans na mtanango ulimalizika. Hiyo ilikuwa ni mechi ya FA na FA ilipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na mtanango ulimalizika dakika 90 bao 1-1 na kuenda katika hatua ya mikwaju na kutolewa na Yanga kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Lakini katika upande wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, mechi ya mwisho walicheza na Young Africans vivyo hivyo katika upande wa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na mtanango ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini ukiangalia katika rekodi za upande wa Namungo wa KMC katika mechi ya mwisho KMC walicheza katika Kaitaba huko Bukoba na Kagera Sugar na mtanango ulimalizika Kagera Sugar na KMC kugawana alama 1-1 kutoka sare tasa. Na ukiangalia hii ni ligi kuu Tanzania bara ambayo ina ushindani wa hali ya juu kabisa. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Young Africans inashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 51 michezo 19. Simba nafasi ya pili alama 41 michezo 19. Namungo nafasi ya tatu akiwa na alama 29 michezo 20. Leo wanacheza Geita Gold ambao wapo nafasi ya 9 wenye alama 24 michezo 19 wakiwakaribisha KMC ama Kino Boys wenye alama 24 michezo 20. Na ukiangalia wamepishana kidogo, walichopishana hapa ni magoli tu, lakini pointi wapo sawa. Timu kuanzia nafasi ya nne Kagera Sugar mpaka nafasi ya 14 walichopishana sana ni alama, ni gepo la pointi chache chache sana. Huenda mchezo wa siku hii leo Geita Gold akishinda atakuwa na pointi 27, atapanda mpaka nafasi ya 5. Na ukiangalia KMC akishinda leo vivyo hivyo atapanda mpaka nafasi, atakuwa na alama 27, atapanda mpaka nafasi ya 5 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukiangalia kikosi kilichoanza kwa haraka haraka kwa siku hii leo cha Geita Gold kilichoanzishwa na mwalimu kwa ajili ya kuwavaa Kino Boys ambao wapo uwanjani kwa siku hii ya leo, namba 1 Sebu Sebu Samson, David Kameta Duchu, Amos Kadikilo, Juma Nyoso, Kevin Yondani, Kelvin Nashon, Edmund Godfrey, Geoffrey Manyak, Daniel Rwanga, Rianga, George Mpole pamoja na Havis Musa Kalambo. Katika upande wa substitution Mwaimbindi, Adiuni Sele Mkama, Kagoma Chikola, Luchagula Maka pamoja na Mahadhi. Hiyo ndio lineup ya kikosi kwa laka lake inayoiskata kabumbu kwa siku hii ya leo katika dimba la Nyankumbu Stadium, ambapo mpaka sasa mpira upo mmoja ni sare, amna ambaye ameshasalimia lango la mwenzake, sio KMC wala Geita Gold ambaye ameshasalimia lango la mwenzake kwa haraka haraka. Katika upande wa KMC, Faruku Shikalo, Kevin Kijili, Nixon Kibabage, Sadala Kilipagwile, Abbas Kapombe, Abdalla Ahmad, Ken Ali, Manuel Mvuyekule, Manuel Chazi, Mateo Samoni, Hassan Kabunda. Katika upande wa substitution namuona Ramadhani, Jen Babuste, Samata, Idi Kipagwile, Milaji Madenge, Awesu Ismail Adam, Juma Kaseja. Hiyo ndio lineup ya kikosi kilichoanzishwa na KMC dhidi ya wachimba dhahabu ama Geita Gold FC, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukiangalia mechi, mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, wana Geita hawa wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa siku ya leo na kuisupport timu yao kuhakikisha kuwa inatinga inasogea katika hatua Ya sita leo, nafasi ya sita hata kama nafasi ya tano ikishinda mchezo wa siku ya leo kuitafuta top 4 kwa ajili ya kushiriki pengine mwakani au msimu ujao kimataifa kombe la shirikisho. Ukiangalia na usajili waliofanya Geita Gold ni dhahiri kwamba wanataka ile top 4 kwa ajili ya kushiriki ligi ya shirikisho barani Afrika. Na moja kwa moja referee yupo katikati, ni upande wa KMC ambao wanamiliki mpira, na ukiangalia katika upande wa Geita Gold Kevin Yondani pamoja na Nyoso, ni safu nzuri kabisa iliyokaa pale Kadikilo Duchu, ni vijana ambao wanafanya poa kabisa katika msimu huu wa 2022. Na moja kwa moja kabla hatuja kupeleka moja kwa moja kukuambia nini kinaendelea hapa, na moja hatuja kuletea simulizi za sauti za moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium. Ni mtanange kati ya Geita Gold dhidi ya KMC ya Makino Boys ambao wametoka kudraw, lakini vivyo hivyo katika upande wa Geita Gold walitoka kuchezea kichapo na Young Africans. Na ukiangalia mpaka sasa umiliki wa mpira Geita Gold wanaongoza kwa umiliki wa mpira wakiwa nyumbani, vivyo hivyo wakiwa na asilimia 53, katika upande wa KMC wana asilimia 47. Katika mpira huko George Mpole anasumbua sana Daniel Ranga, Lianga anafanya vivyo hivyo katika upande wa katika safu ya ushambuliaji anasumbua sana. Na matangazo haya yatakujia kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium, Geita Gold versus KMC Amakino Boys.